Tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Shule ya wavulana ya Tambach Keiyo Kaskazini, kaunti ya Elgeyo Marakwet imefungwa kwa muda usiojulikana baada ya wanafunzi wa shule hiyo kufanya maandamano usiku wa kuamkia leo na kuharibu mali ya shule. Haya yanajiri huku shule kadhaa kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa zikigoma. Je, kunani shuleni?
Elimu katika eneo la Elgeyo Marakwet Alisitienei, wanafunzi wa shule ya upili ya Tambach Keiyo Kaskazini waliharibu lango la shule na madirisha mabweni wakidai kwenda nyumbani kwa kile kinachoonekana kususia mtihani uliotarajiwa kuanza mnamo Jumatatu.
Yao ni kusema hawataki mtihani, wanasema mashule wenzao wenye wako baadhi ya mashule zingine washaenda nyumbani.
Bodi ya shule hii sasa imeketi na kutathmini mustakabali wa wanafunzi hao huku shule ikifungwa kwa muda. Wakati hayo yakijiri, wazazi wa shule ya sekondari ya Simat katika kaunti ya Uasin Gishu walivamia shule hiyo na kushinikiza kuondolewa kwa mkuu wa shule hiyo David Biwott. Wazazi hao walikuwa wametakiwa kuwarejesha wanafunzi shuleni na kulipa ada ya shilingi 10,300 kwa misingi ya wanafunzi hao kusababisha uharibifu shuleni walipogoma.
Imeharibiwa, tungeona angetuita tukuje tu witness ndiye atengeneze. Sasa kwa sababu anajua hazikubomolewa, ndio sababu ametuambia tukuje na wanafunzi, na hatujakuja na wao kwa sababu tunataka principal aende nyumbani.
Wakati nilikuja Cheptil, nilisema shule ya nyumbani wacha nikuja hapa karibu. Kumbe nimekuja kwa moto. Lakini kwa wazazi wenye bado mko form 2, form 3, mfight huyu atoke na wenzake.
Form fours to say, hey, parents, so now what do we do? We only have 3 months. What do we do? Does he care? Is it anywhere in his mind? No.
Issue ya 10,000 ni kama ile ingine ya 4,000. Tulijaribu kuuliza, how did you arrive at this figure? Kwa sababu sisi wenyewe tulizunguka. I remember the parents ambao tulienda nao.
Shule ya wavulana ya Chebisas, shule ya upili ya St Patrick's Iten, shule ya sekondari ya Kaplong ni baadhi za shule ambazo wanafunzi wamegoma, huku kila shule ikiwa na sababu zake mahususi. Je, kuna nini shuleni? Sasa ni jukumu la idara na Wizara ya Elimu